Unajua mimi kaka Peter au yule mchungaji wetu wa Msewe aliniona. Aliponiona process zikaanza, ghafla sijaelewa, au kaka fulani aliniona au dada fulani nilimuona, ghafla sijaona. Yani alianza tu kusema atanioa, baadaye nikakuta tu uchumba sielewi, baadaye nasikia tu ana mchumba mwingine. Yani mimi sasa simuombi tena Bwana kwa ajili ya mchumba, kwa sababu kwanza after all Mungu haombwi mchumba, kwa sababu Mungu hatoi asicho nacho na Mungu hana mchumba. Nimetoka kuongea naye wakati nakuja, nimemwambia una stock ya wachumba, akasema hana. Kaniambia tu ana wake na ana waume. Kwa hiyo kama ulimwomba Mungu mchumba usimlaumu, maana Mungu hatoi asicho nacho, anatoa alivyo navyo.
Sema
Una tatu kavu, unamwomba Bwana mchumba na kushauri kula kula. Mke mwema anatoka wapi?
Seni wangu wanze.
Kama mke mwema anatoka kwa Bwana, unafikiri mume mwema anatoka wapi? Kwa hiyo Bwana ana mke na ana mume. Ila baada ya Adamu kumkorofisha, Adamu si alimlaumu kwamba ni huyu mke ulionipa mimi sijakuomba, wewe mwenyewe tu kwenye mambo yako kanipa, na wewe mwenyewe ndo kaharibu. Mungu akasema sasa hivi kwa mila zetu za Afrika ni kijana anamuona binti amempenda, na binti ukiona mtu anakwambia nimeota kabisa, nimekuona, huyo muongo. Yaani njoo sema nimekupenda, naona unafaa kuwa mke wangu. Mambo ya nimeota mimi unataka kutudanganya bwana? Nimekuona yani kabisa, unaona sasa hivi mimi yani silali na kuota wewe tu. Sasa unaotaje bila kulala? Kwa hiyo kaka anamuona binti anasema kwa ninavyomuona, kwa sababu wanaume huwa tukishapenda afu tunafuatilia. Naona huyu ananifaa, huyu ananifaa. Anafuata taratibu za kanisa. Baadaye anaoa, wanaishi pamoja. Aliyemuona hawezi kusema mchumba. Mwanaume yeyote anayetaka kumuoa hawezi kuita mchumba. Yaani ndani anajua huyu ndio mke wangu. Baadaye anafuata taratibu, anaoa, wanaishi. Sasa mwingine amepitia hapo, imeenda mahala, kwa sababu uchumba of course sio ndoa. Zile uchumba ni ile process, taratibu tu, sio ndoa. Na maeneo hayo ya kuchunguzana, kama hujakaa vizuri mtu sana anaacha. Sasa mtu anasema yaani huyu mimi wa kwanza wa pili ameniacha, mimi nafikiri sio wa kuolewa tena. Mwingine nafikiri asema anapoyalinganisha mambo anaamua hata kuamua tu ngoja nikazae. Kwa sababu gani? Yule hajanioa, yule hajanioa. Sikiliza, sio hajakuoa kwa sababu wewe hufai, hajakuoa kwa sababu Mungu amekusaidia. Huyo sio wako. Kwa nini hatuamini kwamba yupo mtu anaweza kukufuata lakini sio wako? Kwa mfano, Yesu anawaambia wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wanamwambia wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Okay, Yesu amesikia wengine wanavyosema. Maana yake wanafunzi wa Yesu huwa wanaenda kusikia vijiweni namna gani watu wanamuongelea baba yao. Ni wewe tu uletegi story hiyo, ni kanuni. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa na kazi zifuatazo. Moja, walikuwa walinzi wake. Mbili, walikuwa mitume wake. Tatu, walikuwa wanafunzi wake. Nne, walikuwa protokali wake. Tano, walikuwa waandishi wa habari wake. Kwa hiyo mwanafunzi huwa anafuatilia huku, wanamuongeleaje baba? Anakaa kwenye vijiwe kama hajielewi, baadaye anakuja. Watu wengine wanasema, wengine wanasema. Yesu akasema sawa, na ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akainuka akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu akamwambia Petro, sio damu na nyama vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, Damu na nyama manake sio akili na ufahamu wa kawaida, yaani ile elimu ya chuo, elimu ya sekondari, sio hiyo iliyokufunulia. Ila unachosema ni cha kwenye ulimwengu wa roho na Baba ndiye amekwambia. Kwa hiyo Yesu anatuambia kuna mtu anaweza akakwambia amekuotea au ameona jambo, lakini kwa mwili na damu, sio rohoni. Yaani ametumia tu akili yake akaona kwa namna anavyomuona na namna alivyo na shape, mtaani watanijua. Hiyo ni nini? Hiyo ni mwili na damu. Lakini rohoni, kwa sababu kama mke mwema kutoka kwa Bwana, anasema apataye mke amepata kitu chema, alafu na kibali. Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna kitu chema na kuna kibali, hivyo ni vitu vya kiroho. Kwa hiyo mwanaume yeyote aliyetoka kwenye ulimwengu wa roho, mwanaume yeyote anayeoa kwa kanuni za kimungu, ndani ya mwanamke aangalii wigi, aangalii pua wala masikio, anaangalia kibali na kitu chema. Haleluya!